Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Habari wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Fadhaget TV, TV pendwa kabisa, ambayo TV yenye maadili inayoleta mambo mengi ya hapa duniani, kuanzia makala mbalimbali, mambo ya kisayansi, elimu na afya. Leo tunazungumzia ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa namna gani na unaletwa na kitu gani? Na je, dawa yake ni ipi? Na nini ufanye ili usiweze kupata ugonjwa wa kisukari? Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Fadhaget TV ili twende sawa. Na ndio maana tukasema Fadhaget TV ni maarifa kwa jamii. Asanteni, naomba mnipe nafasi twende kwenye mada yetu ya leo ambayo najua lazima utatoka na kitu. Kama endapo ulikuwa unasikia sikia ama tu umeshawahi kumuona mtu anaumwa kisukari na wewe bado pengine haujajua afya yako, basi leo nitakuchambulia na utapata elimu ambayo hujawahi kuipata ama ulikuwa ukisikia. Asanteni sana, mnipe nafasi. Na bila kusahau kabisa, hapo juu kuna kitu kimeandikwa subscribe, kina rangi nyekundu, kibonyeze, alafu pia kitakuletea alama ya kengele, kiguse ili uwe unapata vile vipindi vyetu vyote vipya na ambavyo vimepita. Ukifanya hivyo utakuwa tayari ni mwanafamilia wa Fadhaget TV. Kisukari ni ugonjwa gani? Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2017 ya Shirikisho la Kimataifa la Ugonjwa wa Kisukari, karibu watu milioni 15.5 walio na umri kati ya miaka 20 mpaka 79 wanaishi na ugonjwa huo barani Afrika. Ugonjwa wa kisukari hutokea pale kongosho inaposhindwa kutengeneza homoni au kichocheo aina ya insulin, au pale mwili unaposhindwa kutumia vizuri kichocheo hicho. Hali hiyo husababisha ongezeko la kiwango cha sukari kwenye damu. Kazi ya insulin kuondoa glucose katika damu na kuingiza katika misuli, seli za mafuta na ini, ambako hutumiwa kama nishati. Naona leo sasa mnaipata elimu vizuri, usitoke hapo hapo, tunaendelea. Kuna aina mbili kuu ya ugonjwa wa kisukari. Aina ya kwanza ya kisukari, mtu hupatikana na aina hii ya kisukari ikiwa seli maalum zinazotengeneza homoni ya insulin zinapokosekana katika tezi ya kongosho. Pia kongosho zinaharibika kutokana na sababu yoyote ile, husababisha ukosefu kabisa au upungufu wa kichocheo hicho kwenye damu. Kwa mujibu wa wataalamu wa matibabu, aina hii ya kisukari ni hatari sana, huathiri zaidi watoto na vijana. Dalili za ugonjwa wa kisukari: kukojoa mara kwa mara, kuhisi kiu kali na kunywa maji kwa kiwango cha kupitiliza, kuhisi njaa na kula mara kwa mara, kuchoka haraka, kupunguza uzito, vipele mwilini, kutoa harufu inayofanana na harufu ya pombe, kuhisi maumivu ya tumbo na kupoteza hamu. Na hizo ndo dalili za ugonjwa wa kisukari. Mtu anayeugua kisukari huwa na kiwango cha juu cha sukari kwenye damu, sababu mwili wake hauwezi kupeleka sukari kwenye seli za mafuta, ini na misuli ili zihifadhiwe kwa ajili ya kuzalisha nguvu. Hali ya kuwa na kiwango cha juu cha sukari kwenye damu huenda ikaharibu moyo, macho, miguu na figo. Hata hivyo, tiba maalumu na uangalizi mzuri kwa watu wanaougua kisukari inaweza kuhakikishia maisha marefu yenye afya tele. Dalili nyingine: mapigo ya moyo kwenda mbio, pumzi yenye harufu ya matunda, ngozi kukauka, shinikizo la damu la chini, kuchanganyikiwa, pumzi nzito za haraka na kupoteza hamu kabisa. Hizo zote ni dalili za mgonjwa ambaye anakwenda kuugua kisukari. Na tuangalie lishe kwa mgonjwa wa kisukari, lishe ambayo inayofaa. Lishe ya kwanza ni mahindi yasiyokobolewa, mchele wa brown na mtama, uwele pamoja na ulezi, ndizi mbichi za aina zote kwa kuchemsha, samaki wa kuchemsha, nyama ya ng'ombe isiyokuwa na mafuta kwa kuchemsha, nyama ya kuku wa kienyeji ikiwa umeondoa ngozi ya juu, na mboga za majani, mayai ya kuku wa kienyeji kwa kuchemsha, maziwa mabichi ya ng'ombe yaliyochemshwa na asali safi ya nyuki, nyanya maji, vitunguu maji, pilipili hoho, karoti, vitunguu saumu, nyanya chungu, bamia, biringanya, birimbi, tango, iliki, mdalasini, tangawizi na matunda yafuatayo pia waweza tumia: tikiti maji, papai, nanasi, Tufaha, embe, chungwa, parachichi, stafeli, kokomanga, topetope na ukwaju. Na hizo ndio lishe ambazo zinamfaa mgonjwa anayeumwa kisukari. Lishe isiyofaa kwa mgonjwa wa kisukari: mahindi yaliyokobolewa, mchele mweupe, nyama za mafuta za aina zote, nyama za kuku wa kisasa, mayai ya kukaanga kwa mafuta, supu aina zote, mayai ya kuku wa kisasa, maziwa ya paket, makopo na mitindi, muhogo, viazi vitamu, magimbi, samaki wa kukaanga, nyama aina yoyote ya kukaanga, ugali wa unga wa muhogo, ndizi mbivu za aina yoyote, karanga, fenesi, duriani na tende. Hivyo ni vyakula ambavyo havifai kwa lishe ya mtu ambaye anaumwa ugonjwa wa kisukari. Pombe au vile vile aina zote za pombe, soda au juisi aina zote zenye sukari, vyote havifai kwa mgonjwa ambaye anaumwa kisukari. Utafiti umebaini kuwa wazazi hawana ufahamu kuhusu uwezekano wa watoto wao kuugua ugonjwa wa kisukari. Ulimwenguni tunapoadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari, utafiti ulifanywa na shirikisho la kimataifa la ugonjwa wa kisukari IDF umebaini kuwa 4 kati ya wazazi 5 hawana uwezo wa kung'amua dalili mapema za ugonjwa huo kwa watoto wao. Awali ugonjwa wa kisukari ulihusishwa na watu wanene na wazee, lakini kwa miaka hivi karibuni watoto wachanga pia wamejikuta wakikabiliwa na maradhi hayo. Ili kufahamu kwa nini watoto pia wanakabiliwa na ugonjwa huu, swali, je, ni kwa nini watoto wanapatikana na maradhi ya kisukari wakiwa wadogo? Abdi Salahani Mohamed ambaye ni daktari wa watoto anasema ugonjwa wa kisukari umekuwepo tangu zamani. Anaongezea kuwa tofauti na miaka ya nyuma, siku hizi kuna maabara ambayo wataalamu wanatumia kufanya utafiti ili kubaini ikiwa mtoto anaugua ugonjwa huo. Daktari anasema kwa kweli kwa 10% ya ugonjwa wa kisukari unapatikana kwa watoto wachanga. Kwa hivyo watu wasifikirie kuwa huu ugonjwa ni wa watu wazima pekee. Tufahamu mambo muhimu ya kuzingatia unapotumia dawa za kisukari. Dawa ya sindano aina ya insulin imetengenezwa kutoka katika chembechembe asilia zinazopatikana kwa wanyama. Ili dawa hii iweze kumsaidia mgonjwa, ni lazima itumike kulingana na dozi ambayo mgonjwa ameandikiwa na daktari. Pia kwa kuwa mgonjwa anaweza kupatiwa ili aweze kuitumia akiwa katika mazingira ya nyumbani. Jambo la kuzingatia ya kwamba inapaswa kuhifadhiwa katika mazingira yenye ubaridi, mfano katika friji. Haitakiwi kuganda. Aidha, kwa mazingira ambayo hakuna friji, mgonjwa anashauriwa kuhifadhi kwa kuiweka kwenye chombo, uwe mkebe au kutumbukiza katika maji yenye ubaridi. Dawa hii haitakuwa na msaada katika matumizi endapo itahifadhiwa katika mazingira yenye joto, mfano kabatini, jikoni au dirishani ambako mionzi ya jua inapita kwa muda mwingi. Na katika matumizi ya dawa jamii ya vidonge, mambo ya msingi ya kukumbuka pamoja na usahihi wa dozi ni kuhakikisha dawa uliopewa na mtaalamu wa afya unaitumia katika ratiba sahihi ya ulaji wa chakula, iwe kabla na baada ya chakula, inategemea na ushauri wa daktari. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, nadhani kwa sasa umenipata vizuri kabisa, kwa maana tumekwenda hatua kwa hatua mpaka hapo tulipofika. Leo umepata somo ambalo kwa hivi sasa umekuwa barozi, na ubarozi huo basi hizi habari utazifikisha kwa wote, wawe ni ndugu, marafiki na jamii ambayo inakuzunguka. Hivyo basi fanya maamuzi, tembelea kwenye hospitali za madaktari bingwa kabisa ambao wanaohusika vizuri kabisa na magonjwa hayo tuliyotaja, kwa maana wao wana uwezo kabisa ya kutibu na ukapona ukarudi kwenye hali yako ya zamani. Kisukari kinatibika, kisukari inawezekana kabisa, maana kuna wengi wanasema ni ugonjwa wa kurithi pia, lakini ni sintofahamu kwa kila mmoja. Hivi ni kweli kisukari ni ugonjwa wa kurithi? Hivyo basi vyote utavipata endapo ukiwatembelea hao madaktari. Naamini ya kwamba leo umekuwa barozi na huu ujumbe utausambaza kote. Napenda kuwashukuru na niwatakie siku njema.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emily wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.